Mwenye umri wa miaka 35 ambaye leo asubuhi alitekwa nyara na genge la watu watatu waliombaka na kumzuilia kwa masaa matatu. Washukiwa hao walikuwa wamenyakua simu ya rununu ya mwanamke huyo na kumpigia mumewe wakiitisha ridhaa ya shilingi 30,000. Maafisa wa upelelezi walifanikiwa kuwapata katika eneo la Kabati huko Kandara, kaunti ya Murang'a.
Kupitia kitandazi cha Twitter, idara ya upelelezi wa jinai ilisema kwamba mwanamke huyo wa umri wa miaka 35 na ambaye ni mchuuzi wa matunda alikuwa amesimama kwenye kituo cha mabasi kwenye barabara ya Thika akisubiri kuabiri gari kuelekea jijini Nairobi. Na hapo ndipo gari la kibinafsi aina ya Toyota Raum lenye nambari za usajili KBU 265V lilipoegeshwa karibu naye na waliokuwemo wakamkaribisha kwa madai ya kumfikisha jijini. Hata hivyo, baada ya kupita chuo kikuu cha Kenyatta, gari hilo lilipinda mwendo na kuanza kurudi kuelekea mjini Thika. Wahuni hao walitumia simu ya mwanamke huyo kumpigia mumewe na kudai kulipwa shilingi 30,000 ili wamwachilie. Wakati huo huo, wanaume hao wakati ya umri miaka 24 na 27 walimbaka mwanamke huyo. Maafisa wa upelelezi walifanikiwa kuwafuatilia wanaume hao na kumnusuru mwanamke huyo ambaye alipelekwa hospitalini ambako alipokea matibabu. Idara hiyo inawatahadharisha wananchi kuwa waangalifu na kutoa habari kuhusu uhalifu kupitia nambari ya simu 0800722203 bila malipo. Nikiripotia Dira ya Magwiji, jina langu ni Sarafina Robi.
Kweli kabisa.